Mwanzo 1 mstari wa 24 unasema, Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Asante dada Pendo. Siku ya sita Mungu aliumba wanyama na akaumba mwanadamu. Aliumba wanyama akaumba mwanadamu. Kuna mambo ya kujifunza. Jambo la kwanza, tumekuwa tukiziangalia namba kwa maana yake. Watu wengi tumefahamu namba 7 na namba nyingine kama 40, zile namba common, lakini namba 6 ambayo inabeba siku ya sita. Namba 6 katika Biblia inamaanisha ubinadamu, udhaifu wa mwanadamu, udhaifu wa mwanadamu, lakini pia inamaanisha uovu wa shetani. Namba 6 inamaanisha udhaifu wa mwanadamu, lakini pia inamaanisha uovu wa shetani, na pia inamaanisha kutokamilika. Namba 6 inamaanisha kutokamilika, au kwa maneno hayo yote, kwa maana udhaifu wa binadamu, uovu wa shetani na kutokamilika, unaweza ukayachukua ukasema namba 6 inamaanisha upungufu. Kama ambavyo tunasema namba 7 inawakilisha ukamilifu, namba 6 inawakilisha upungufu. Lakini namba 6 hii, siku ya 6 tunaita Friday kwa lugha ya Kiingereza, ambayo imebeba jina la Mungu. Lakini Wayunani wao wanaita Paraskevi. Kiyunani wanaita Paraskevi, ambayo maana yake ni prepare. Hilo neno Paraskevi na maana yake ni kuandaa. Kwa hiyo ndio sababu ya kuitwa hii siku ni siku ya maandalio. Sasa watu wengi wanadhani hii siku ni siku ya maandalio ya Sabato tu, lakini siku kama siku imebebwa na maandalio. Hatujui ni maandalio ya nini, lakini ikiwepo na Sabato pia. Sasa namba 6 tunaona waliumbwa wanyama.
Na wanyama ndio walitangulia. Alafu akaumbwa mwanadamu. Na moja ya kusudi ambalo Mungu alimuumba nalo mwanadamu kwenye Mwanzo 1:26, Biblia imesomeka vizuri sana kutoka kwa dada Pendo. Mungu anasema ya kwamba kisha Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki baharini, ndege wa angani na wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Unaona, kusudi la kwanza la Mungu kuumba mwanadamu ni kutawala. Ni kutawala. Hilo ndio kusudi la kwanza la Mungu kumuumba mwanadamu, ni kumpatia utawala. Na hapa Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu ili akatawale, sio ili tukatawale. Yaani Mungu anasema wao ndio wakatawale, akijitoa. Na hapa ndio utagundua kwa nini kuna maombi. Niliwahi kufundisha hapo awali nini maana ya maombi. Maombi ni kuruhusu roho iweze kufanya kazi hapa duniani. Haijalishi ni roho gani, haijalishi ni roho ya movu au roho ya Mungu. Ndio maana kuna wengine wanamwabudu movu, kuna wengine tunamwabudu Mungu. Sasa maombi ni kuruhusu roho ili aingie ndani ya mwanadamu ili aweze kutawala. Kwa sababu gani? Mungu alishajifunga kwa kusema na tumfanye mtu kwa mfano wetu ili huyu mtu akatawale. Kwa hiyo hapa duniani mtawala hata sio Mungu, ni mwanadamu. Hapa duniani mtawala sio Mungu, yani sio Mungu kabisa, ni mwanadamu. Mwanadamu ndio amepewa leseni ya kutawala hapa duniani, na kwa kuwa amepewa leseni ya kutawala hapa duniani, yeye ndo ana mamlaka ya kufanya vitu vya hapa duniani. Ndio maana hakuna jambo hapa duniani Mungu anaweza akalifanya mwenyewe, hakuna. Kwa sababu akifanya tu jambo peke yake, hili neno linamfunga, na madai ya shetani ya kwamba Mungu anawapelekesha, anataka afanye kila kitu, yatatimia. Kwa hiyo sasa kusudi la Mungu hapa duniani, la mwanadamu hapa duniani, ni kwamba mwanadamu awe mtawala. Na ndio maana sasa Mungu baadaye, baada ya dhambi na mambo yote hayo, anataka sasa ashuke ile kwenda mbinguni, kutoka mbinguni, alafu mji mpya unakuja. Mungu sasa anasema ndio anataka atawale pamoja na sisi. Ndio hapo tunakuwa tunatawala naye. Ila sasa hivi ambaye anatawala hapa duniani ni mwanadamu. Na ndio maana utagundua mafungu mengi Yesu alikuwa akisema nimefanya hivi kwa kuwa mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ana uwezo, mwana wa Adamu amepewa mamlaka, mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu, mwana wa Adamu amekuwa akitumia hiyo. Kwa hiyo ndio maana Mungu anatamani sasa atupatie roho, yani huyo Roho Mtakatifu akae ndani ya mwili. Ndio maana pia utagundua roho mchafu anataka akae ndani ya mwili. Kwa hiyo kuna vita kati ya hii miungu, ila yote inagombania mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu ni jambo kubwa hapa duniani. Mwili wa mwanadamu ni jambo kubwa na lenye umaana hapa duniani. Na ndio maana sasa huu mwili ukifa, mwanadamu ni useless. Yani mwili wako ukifa, roho wa Mungu haikutaki, inaondoka. Hata kama una nguvu ya shetani, tunasema una possess evil spirit, na zenyewe zinakuacha, kwa sababu kitu potential hapa duniani kwenye ulimwengu wa dunia ni mwili wako. Na Na hapo sasa tukifikiaga hapo, mimi ndio huwa nakubaliana na yale masomo ya afya ya kuufanya mwili kuwa vizuri, kwa sababu mwili ni kitu potential kwa Mungu, lakini pia ni kitu potential kwa spirit yoyote. Ndio maana hizi spirit zote zinagombania huu mwili. Kwa hiyo kusudi la kwanza la Mungu kumuumba mwanadamu sio ili aabudu, ni ili atawale. Kusudi la kwanza la Mungu kumuumba mwanadamu ni ili mwanadamu atawale, sio ili mwanadamu aabudu. Ibada inakuja kama matokeo ya mtawala, na amempa mwanadamu atawale vyote, ikiwepo wanyama, ndege na vyote, akasema ili atawale. Kwa hiyo Mungu kukuumba wewe na mimi, amekuumba ili uwe mtawala, uwe mtawala, uwe mtawala. Hilo uliweke kichwani. Mungu amekuumba, cha kwanza kabisa, yani kusudi la kwanza la maisha yako ni wewe kuwa mtawala, ni wewe kuwa mtawala. Ndio maana ukisoma ile amri ya Sabato Kutoka 20 fungu la 8, Kutoka 20 fungu la 8, hatutasoma, tunaweza tukaliandika hapo kwenye chati. Kutoka 20 fungu la 8, nitalikariri kwa haraka haraka. Nasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita ufanye na utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni siku ya Sabato, ni siku ya Bwana Mungu wako. Kwa siku hiyo usitende kazi wewe wala mke wako wala watoto wako wala mjakazi wako wala ng'ombe zako wala sijui mgeni aliyoko kwenye malango yako. Ukiangalia hii amri ya Mungu ya Sabato inamwandikia mtu ambaye ni mtawala, sio anayetawaliwa. Haisemi siku hiyo usifanye kazi wewe na bosi wako. Inasema usifanye kazi wewe na watu walioko chini yako. Kwa hiyo concept ya Mungu kwa mwanadamu wake ni ili awe mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Ili awe mtawala. Mungu amekuumba uwe mtawala, na hilo ndio kusudi la Mungu, ili wewe uwe mtawala. Sasa uumbaji wa Yesu kwa njia ya msalaba, tunafahamu tuna uumbaji wa aina mbili. Wa kwanza ni huu wa mwanzo na wa pili ni wa Yesu kwa njia ya msalaba. Uumbaji wa Yesu kwa njia ya msalaba, Yohana 19 fungu la 30. Hii ndiyo ile kauli ya sita ambayo iliwakilisha siku ya sita ya uumbaji. Kauli ya sita ya Yesu msalabani iliyobeba dhumuni la siku ya sita ya uumbaji. Kauli ya sita ya Yesu, Injili ya Yohana, tunaweza tukasoma Injili ya Yohana 19 fungu la 30.
Inasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha.
Alisema, akainama.
Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Amen. Yesu akasema imekwisha. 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 Imekwisha.
Hili neno ni moja tu kwa lugha ya Kiyunani, tetelestai. Tetelestai maana yake imekwisha, maana yake imelipwa kikamilifu. Tetelestai ni neno ambalo lilitumika pale ambapo unalipa kodi, unagongewa muhuri kwenye risiti kwamba haudaiwi, hakuna unachodaiwa, umelipa kikamilifu. Kwa hiyo lilikuwa ni neno ambalo linatumika katika mazingira ya kazi, mazingira ya kibiashara pia. Tetelestai, pale ambapo umepewa kazi ya kufanya, alafu ukimaliza kufanya ndio unasema tetelestai. Tetelestai ndio kauli ya sita ya Yesu msalabani. Anasema imekwisha. Imekwisha nini? Kwa naongea kwenye mahubiri ambayo naendelea kufanya na kanisa la Manzese kupitia redio ya Morning Star au kwa jina la sasa hivi AWR, nikawa naongea kuhusu watu ambao wanasema Yesu alivyosema imekwisha, alisema zile amri zimekwisha. Alisema amri zimekwisha. Yesu aliletwa hapa duniani kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuifia dhambi ya mwanadamu. Ni kuifia dhambi ya mwanadamu ndio jambo lililomleta mwanadamu, lililomleta Yesu duniani. Jambo la pili ambalo lilimleta Yesu duniani, Luka 19 fungu la 10. Luka 19 fungu la 10.
19 fungu la 10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Rudia tena hilo fungu
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
mara ya mwisho.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Okay. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile, sio yule. Haizungumzii mtu, inazungumzia kitu kile kilichopotea. Utatuandikia hapo kwenye chati kwa Kiingereza linasemaje? Alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, sio yule aliyepotea. Halizungumzii mtu, linazungumzia kitu kilichopotea. Sasa kitu kilichopotea ni lile kusudi la kwanza la Mungu kwa mwanadamu. Sura ya Mungu ndio iliyopotea ndani ya mwanadamu. Mungu alimuumba mwanadamu akasema na uwe mtawala wa wanyama, lakini bahati mbaya mwanadamu akapoteza utawala wake. Akapoteza kusudi lake, akapoteza wito ambao Mungu alimuumba hapa duniani. Na ndiyo sasa Yesu alivyokuja, alikuja kuturudishia kile kilichopotea ndani yetu. Yesu alikuja kuturudishia mamlaka. Yesu alikuja kuturudishia ile sura ya Mungu katika utatu wake wote, yaani upendo, utawala na upendo, utawala na jambo moja limenitoka kidogo kichwani. Lakini hivyo ndio Mungu kumpitia Yesu Alikuja kufanya urejeshwaji kwa mwanadamu. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku ya maandalizi ya kujiandaa na nini? Moja, tunafahamu ni Sabato. Mbili, ni ya kujiandaa kuliishi kusudi lako, ya kujiandaa kuliishi kusudi lako. Kusudi lako limekutangulia hata kabla hujazaliwa. Ndiyo maana Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Anaanza kuwaza ili huyu mtu akatawale. Kwa hiyo kusudi la utawala lilianza kwenye akili ya Mungu, alafu ndio akaumba mwanadamu. Kwa hiyo we hapa duniani ulikuja kwa kusudi maalum. Na hilo kusudi maalum ndio lilimfanya Mungu akakuumba ulivyo, akakuumba ulipo, akakufanya jinsi ulivyo, kuanzia muonekano, kuanzia hisia zako. Hizo zote ni ili kukamilisha kusudi lako. Kila mtu ameumbwa kwa kusudi maalum ambalo Mungu amempa. Na ndiyo maana kwenye ile sala ya Bwana tutasoma kidogo Mwanzo 6 fungu la 9. Ile sala ya Bwana ina kusudi hapo, kuna kusudi hapo. Mwanzo Mathayo 6 fungu la 9. Aliyefika Mathayo 6.
Mathayo 6 kuanzia fungu la 9 inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Sawa. Rudia tena hapo, mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani sawa sawa na yale mapenzi ya mbinguni. Ina maana kuna watu duniani hapa tunaishi kinyume na vile ambavyo mbingu zimenuia, mbingu zimepanga. Kwa mfano, mbingu zinaweza zikapanga Pastor Mabamba ni rais, ni mwanasiasa. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Lakini huyu Pastor Mabamba duniani ni mchungaji. Ina maana unafanya kitu kizuri, uchungaji ni kitu kizuri, lakini uko nje na mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana anasema mapenzi yako yatimizwe sawa hapa duniani sawa sawa na vile ambavyo mbingu imepanga. Ina maana hii sala inarejea tena kuliishi kusudi, inarejea tena tuliishi kusudi la mbinguni. Moja ya jambo gumu ni kujua kusudi lako hapa duniani ni lipi. Hilo ni jambo moja gumu sana, mtu asikudanganye. Ni jambo gumu sana, ni jambo gumu sana kujua kusudi la Mungu kwako hapa duniani, ni jambo gumu sana. Na kwa sababu hiyo watu wengi tumeishi maisha yasiyo ya kwetu, na tukidhani kufanikiwa katika yale maisha ambayo sio ya kwetu ndiyo mafanikio. Mafanikio ya kweli sio kufanikiwa kile unachokifanya. Mafanikio ya kweli ni kuishi kile ambacho mbingu zimekusudia uishi. Kuna watu wengi ambao wamekuwa na furaha kwenye maisha, kwa sababu ya kupata mafanikio walionayo, lakini kimsingi hawakuishi kusudi waliopewa na Mungu. Kuna daktari mmoja anaitwa Brian Weil, yeye alikuwa akiuguza watu ambao wanaumwa magonjwa yasiyotibika na kimsingi wanaenda kufariki. Na hivyo alikuwa akiwatia moyo na akijaribu kuongea nao mawili matatu. Sasa wakati anaongea nao mawili matatu, akagundua kuna mambo walionayo ambayo akafanya kama utafiti, akasema ni majuto ya kifo. Ni majuto ya kifo. Akagundua wale watu walikuwa wamefanikiwa, lakini walikuwa na majuto ya kifo, kwa maana kuna vitu hawakuweza kuvikamilisha katika maisha yao. Sasa huyu bwana akaandika ka kitabu fulani hivi kadogo tu, ni kitabu kidogo actually ambacho hata sijui kina peji 2, lakini kiliwekwa kama kitabu, hakikuwekwa kama makala, kwamba ni majuto ya kifo. Wale watu walikuwa na majuto matano. Juto namba 1, mtu anasema natamani ningeishi maisha yangu na sio maisha ya watu. Natamani ningeishi maisha yangu na si maisha ya watu wengine. Juto la pili, sema natamani ningekuwa na muda wa kupumzika. Juto la tatu, natamani ningeishi na marafiki zangu na ndugu zangu kwa uzuri. Hili aliwahi pia kusema Steve Jobs, maana alikuwa ni mtu wa kazi sana, sio mtu wa familia na sio mtu wa marafiki. Natamani ningelifanya kusudi langu. Mwana ushindi wa asubuhi. Hicho unachokifanya ndiyo mbingu imenuia ukifanye, ndiyo mapenzi ya Mungu yamenuia ukifanye. Mara nyingi Yesu alikuwa anasema niyafanye mapenzi ya Baba, niyafanye makusudi ya Baba. Na alipoyamaliza ndio anasema imekwisha. Imekwisha. Biolojia inasema wakati mimba inatungwa huwa kuna maaskari wanakimbia kutoka kwa baba, maaskari wa kutosha kama milioni 2, na yule askari atakayefika mapema wa kwanza mwenye mbio kuliko zote ndiyo ataweza kuingia na wengine watafungiwa mlango. Na kupitia yeye ndiyo tunapata kiumbe ndani ya tumbo la mama, ambacho hicho kiumbe baadaye kinaitwa mimi na wewe. Kuanzia kuzaliwa kwako, Kulikuwa kumebeba ukuu mwingi, kwa sababu wewe ulishinda mbio, uliwashinda wenzako milioni 200. Tena hapo ni kwa baba, bado kwa mama tunafahamu Manake inatofautiana karibu kila mwezi kuna watu wanapotea, kuna watu wanapotea, lakini wewe ukashinda. Tafasiri yake ni kwamba wewe una uwezo mkubwa, wewe una kitu kikubwa ndani yako. Ndio maana Yeremia 1 fungu la 5, Yeremia wakati anakataa anasema mimi ni mdogo. Mungu anamwambia nilikuumba, tazama nilikuumba kuanzia uko tumboni mwa mama yako, kwamba wewe ni nabii. Ina maana kusudi lako lilitangulia, ndio maana ukawa wewe. Ijumaa ni siku ya kulitafuta na kuliandaa kusudi la maisha yako. Kusudi la maisha yako unaweza ukalipata tu moja, kwa kusoma neno la Mungu. Kwa kusoma neno la Mungu unaweza ukafahamu kusudi la Mungu. Ndio maana Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu. 100 Zaburi 19 mstari wa 105. Lakini pia kusudi la Mungu unaweza ukalifahamu kwa kuzungukwa na washauri wenye hekima. Kwa kuzungukwa na washauri wenye hekima unaweza ukafahamu kusudi la Mungu katika maisha yako. Kuzungukwa na kina Pastor Mabamba, kuzungukwa na mimi kama ni mimi, kuzungukwa na nyie washauri wenye hekima. Mithali 11 fungu la 14, Mithali 11 fungu la 14. Lakini pia unaweza ukafahamu kusudi lako kwa kuomba hekima na ufunuo. Yakobo 1 mstari wa 5 na wa 6. Yakobo 1 mstari wa 5 na wa 6. Lakini pia unaweza ukafahamu kusudi lako kwa kutanguliza mapenzi ya Mungu, kwa kuyapa kipaumbele mapenzi ya Mungu na si matakwa yako au mapenzi yako. Mathayo 6 fungu la 34, kuanzia fungu la 33 mpaka 34. Lakini utafahamu pia kusudi la Mungu kwa ku pay attention to your passion. Hapa taongea kidogo tu. Kuna vitu huwa vinakukera, yaani unaona kabisa mbona hiki hakijakaa sawa, mbona hiki kinapaswa kiende hivi. Vitu vinavyokukasirisha, vitu vinavyo kunyima raha, mbona hii haiendi vizuri, mbona ingeenda hivi. Hilo ndio kusudi lako. Kuna watu wao wanatamani wabadilishe mifumo fulani, lakini ni ngumu kubadilisha hiyo mifumo. Ina maana hicho kitu ambacho unakisikia wewe unaona hiki hakiko sawa, hilo ndio kusudi ambalo Mungu ameliweka katika maisha yako. Lakini kingine ni maombi. Maombi hauyakwepi.
Maombi ndiyo yanaleta ufunuo wa kujua kusudi katika maisha yetu. Natamani siku ya leo tena Mungu aseme na sisi, kila mmoja kwa nafsi yake, ajue nini anapaswa kukifanya leo. Na makusudi ya Mungu huwa yanabadilika, kwa sababu ya jana sio ya leo. Ya jana sio ya leo. Kwa mfano ule ule wa Abraham, Mwanzo 22, Abraham aliambiwa na Mungu, nenda umtoe Isaka awe sadaka ya kuteketezwa. Baada ya siku tatu akiwa mlimani, Mungu akamwambia usimue Isaka. Kusudi lako la jana linaweza likawa ni tofauti na la leo, linaweza likawa la kesho tofauti kabisa. Na hiyo sasa, kwa kurudi kwa muumbaji wetu, tutaishi kusudi la Mungu, ili sasa tuwe na ujasiri wa kusema kama Yesu, imekwisha, imekwisha, imekwisha. Siku ya leo tutaomba Mungu aweze kutusaidia kuyaishi makusudi na mapenzi yake na kile ambacho amenuia hapa duniani, na kuishi kusudi lako. Yaani kuna watu Mungu ametuumba tofauti na tulivyo kabisa. Yani mbingu zinatutambua kama wafalme, ila tunaishi kama watumwa. Mbingu zinatutambua kama wazima, ila tunaishi kama wagonjwa. Tuko nje na makusudi ya mbingu. Siku ya leo tutaomba Mungu atupatie nguvu hiyo, lakini hiyo ndiyo siri iliyoko ndani ya siku ya Ijumaa. Mungu na atubariki. Karibuni kwa maombi na maombezi. Karibuni sana kwa maombi na maombezi, na hilo ndio neno la Bwana. Mungu na atubariki.